Karibu sana. Hii ni Kibiashara Zaidi, sehemu pekee ambayo unapata nafasi nzuri ya kufahamu masuala mbalimbali yanayohusiana na biashara, uchumi, digital economy, pia yote hayo tunatazama hapa hapa. Mimi ni kualika, langu jina ni John Lawrence Lupokela. Sasa kwa mujibu wa naibu waziri wa madini ametueleza kwamba kwa Tanzania hapa kuanzia Julai mwaka 2025 mpaka Machi mwaka huu 2026 takriban madini yani serikali ilikamata madini yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 3.31. Hii ni sawa na matukio takribani 55 ikiwa ni uuzaji ama utoroshwaji wa madini kiholela, sawa eh? Na hii inafuatia hivi juzi tukishuhudia taarifa kutoka kwa naibu huyu waziri akituambia namna ambavyo serikali kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali za ulinzi na usalama kukamata vipande takriban 163 vya dhahabu ikiwa ni vyenye thamani kwanza uzito wa gramu 4434.66 na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1.345. Sawa bwana, eh? Amebainishwa vizuri kabisa na naibu waziri wa madini Dr. Steven Kiruswa huku akitoa wito kwa wauzaji, wadau ambao kwa namna moja ama nyingine wafanyabiashara wa madini kufuata njia sahihi. Nikikupa hii taarifa kabla ya kutazama hasa ambacho tunataka kujadili leo hii ni kwamba madini haya yalikamatwa bwana Julai mosi 2026 kupitia operation maalum ya Tume ya Madini na kikosi kazi cha kuzuia utoroshaji wa madini. Na wakati anazungumza mkoani Kagera pale naibu waziri bana wa madini amesema serikali itaendelea kuimarisha usimamizi wa sekta madini ili kukomesha kabisa biashara hizo, na ndipo ambako akagusia kuhusiana na mwaka 2025 mpaka 2026. Sasa kama Kibiashara Zaidi, sisi wafanya biashara ambao kwa namna moja ama nyingine tumekuwepo kwenye sekta mbalimbali tukiangazia masuala mbalimbali. Madini pia ni biashara, na huko watu wamekuwa wakifanya biashara vya kutosha, mnyororo wa thamani na vitu vinginevyo vingi sana. Sasa tukaona si vibaya tuzungumze na wachambuzi, wataalamu masuala ya uchumi, tuweze kujadili kunapokuwepo na matukio ya namna hii ama utoroshwaji wa madini kama hivi, kwa namna gani pengine tunaweza tukawa tunashuka kwa uchumi, lakini tukiwa proper, kwa namna gani tutainuka kiuchumi.
Kibiashara Zaidi.
Sasa leo hii kwenye Kibiashara Zaidi tunatazama utoroshaji wa madini Tanzania inapoteza kiasi gani cha uchumi. Kuna namna pengine uchumi unaweza ukawa unayumba hivi na vitu kama hivyo, na hii ni kwa sababu yako mfanyabiashara kuweza kulitambua hili. Na katika kulizungumza hili tumemwalika leo hii mchambuzi wa masuala ya uchumi, na huyu si mwingine Mr. Faham Maxamili. Bila shaka niko sawa, Mr. Fahami Maxawili. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya uchumi, naliweka sawa. Tumemwalika Mr. Fahami Maxawili kuzungumza naye. Tuna furaha sana kuungana naye kwa siku ya leo kiongozi. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanakwendaje?
Mambo salama kabisa.
Uchumi unatuambiaje bwana?
Uchumi upo, uchumi ni wa kila mtu na ni katika ile hali ya kwamba kile kilichopo tunachotamani kukua nacho kwa ajili ya matumizi, lakini principle kubwa tunasema kwamba mahitaji ya binadamu hayana mipaka, ila kilichopo kina mipaka. Kwa hiyo sasa uchumi unakuja kuutilize, kuangalia kwamba hiki kidogo kinachopatikana tukitumieje vizuri ili kimtosheze kila mtu.
Sawa, bila shaka hivi karibuni uliona hii taarifa ambayo nimeisoma hapa, na mimi natamani tupate take yako hasa kwa jicho la uchambuzi wa kiuchumi. Utoroshwaji wa madini kama hivi ambavyo naibu waziri amezungumza, ni kwa namna gani pengine inaweza kuathiri uchumi wa Tanzania?
Kibiashara Zaidi.
Asante, asante. Mimi la kwanza kwamba naweza kusema tunayo Watanzania fursa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa na nchi yenye upatikanaji wa madini aina mbalimbali. Zipo nchi nyingi hazina madini. Kwa hiyo madini haya kuwepo kwa Tanzania ni sababu ya pekee ambayo ilimpendeza Mungu akaweka kwenye nchi ya Tanzania, na madini haya yakiwa na lengo kwamba sasa yatumike, yachimbwe, yatumike vizuri ili yawasaidie wananchi wake wanaopatikana upande wa Tanzania. Kwa hiyo kuwepo kwa madini katika taifa letu ni fursa ambayo ni upenzi wa mapenzi ya Mungu makubwa sana. Sasa yanapaswa kuchimbwa, yanapaswa kuongezwa thamani, yanapaswa kuuzwa ili yaongeze mapato kwenye taifa letu, alafu yaende kutoa huduma kwa wananchi wanaopatikana katika nchi ya Tanzania. Sasa kutokana na taarifa yako kwamba kuna utoroshwaji wa madini na unauliza sasa ina athari gani katika nafasi ya kiuchumi. Sio jambo jipya, na unakumbuka jitihada kujenga ukuta, zishaundwa tume kadhaa, washafukuzwa watu kama waziri, viongozi kadhaa.
zilizofanywa kujenga ukuta,
Zimekuwepo ni skando kubwa sana kwenye sekta madini ukianzia miaka 90 kuja mpaka sasa hivi. Lakini kwa scenario hii, kwa takwimu ulizotoa, unajua sekta ya madini ni sekta inayokuwa kwa kasi sasa hivi, na hasa ukizingatia kwamba kwa sasa hivi inachangia karibu 10% kwenye pato la taifa.
Yes.
Kwa hiyo kama inachangia 10% kwenye pato la taifa, kwa maana ni sekta ambayo ni mtambuka. Lakini ukiacha hilo, ni sekta ambayo tunaitegemea kwa mauzo nje ya nchi kwa kiasi kikubwa, karibu tunauza madini nje ambayo ni tegemeo kubwa, kwa maana kuongeza ubalance, ulali wa biashara kati ya tunachoingiza na tunachopeleka nje. Kwa hiyo sekta ya madini ni sekta ambayo inategemewa. Kwa hiyo kuna mambo kama matatu katika sekta ya uchumi ambayo naweza nikayaona kwenye madhara ya jambo moja tu.
Okay, inaweza kuleta athari.
Yanaweza kuleta athari. Athari ya kwanza ni kwamba unapotorosha madini, kwa maana kwamba yale madini uliyoyatorosha hayatalipiwa kodi.
Okay.
Yasipolipiwa kodi, kile ambacho kinastahili kupatwa na serikali haitakipata. Kwa matokeo yake tunayosema kwamba sasa sekta ya madini iendelee kukua na kuchangia kwenye pato la taifa, yaani ule mfuko mkuu wa serikali uendelee kukusanya, tunasema maduhuli, uendelee kukusanya mapato. Kwa mfano ukiangalia mwaka jana 2025 mpaka mwezi Juni, serikali ilikuwa imeplani kukusanya trilioni 1 na kitu ambacho imeweza kufikia asilimia karibu 99 ya mapato ambayo yametokana na sekta madini, ile mirahaba na kodi zote zinazotokana na sekta madini. Kwa hiyo kama tumefikia hatua ya kukusanya trilioni 1 kwa mwaka mmoja kwenye sekta madini, ni hatua ambayo ni kubwa zaidi. Sasa ina maana kama hawa madini yanatoroshwa, usitegemee hiyo fedha ambayo tunaizungumza leo hii itakusanywa. Kama haitakusanywa, ina maana target zetu, malengo yetu tuliyoyalenga kwenye bajeti, tupeleke maji, tupeleke elimu, tupeleke barabara, tupeleke afya, hatutaweza. Kwa hiyo utaona jambo moja la athari ambayo inategemea ni kwamba hatutakusanya tulichokilenga, matokeo yake bajeti yetu itaendelea kuwa chini. Lakini la pili kwamba sekta ya madini ni sekta ambayo inachangia kwa kiasi kikubwa kwenye mauzo ya bidhaa nje ya nchi. Maana yake ni nini kiuchumi? Kwamba tunaingiza fedha nyingi za kigeni. Tunapoingiza fedha nyingi za kigeni katika tafsiri ya kiuchumi, ili fedha yetu iende kuwa na nguvu kwenye soko la kimataifa, ni lazima sisi tuuze nje. Hatuna bidhaa tunazouza kwa kasi sana, lakini bidhaa ambayo tulionayo kwa sasa hivi ni madini ambayo tunaweza kujivunia. Kwa hiyo kama shilingi yetu unavyosikia kwamba shilingi imeshuka thamani, shilingi imepanda, sekta kubwa ambayo tunategemea kwa sasa ni sekta ya madini na sekta ya utalii. Hizi zinaleta fedha za kigeni moja kwa moja. Sasa sekta hii ya madini ambayo tunaitegemea kwamba ingize fedha za kigeni, kwa maana inapokuwa imeuzwa katika njia ambazo sio sahihi, matokeo yake hata ile fursa ambayo tungeipata kwenye mfumo rasmi wa kuingiza zile fedha za kigeni utakuwa umesokana na yenyewe umepotea. Kwa hiyo shilingi yetu inaweza isipate thamani ile tunayoilenga, ambayo watu wanalia kwamba thamani yetu, shilingi yetu inakosa nguvu kwenye masoko ya kimataifa. Lakini la tatu ni kwamba tunazungumzia mnyororo wa thamani ambao unaleteleza ajira. Kwa maana napokuwa madini yameuzwa kwenye masoko black market
Rasmi kabisa.
Rasmi yatazalisha mnyororo wa ajira ule, kwa sababu sasa hivi ninavyozungumza kuna maeneo karibu 150 ya mauzo, yani mauzo rasmi
ambayo
ya madini yanatambulika, watu wanauza. Kwa hiyo kama madini hayapelekwi kule, kwa maana kule atakuwa anapelekwa kwenye njia ambazo sio rasmi. Haya masoko tuliyoyafungua, hii vituo ambavyo vimefunguliwa kwa ajili ya uuzaji na mnyororo wa thamani kuanzia kwenye uchimbaji, usafirishaji, usafishaji, havitakuwa mpaka mtu wa mwisho hata kuwepo.
mpaka mtu wa mwisho kabisa kule ending product, yes.
Lakini pia tumekuwa karibu na viwanda sasa hivi 9 vya kuongeza thamani swala ya madini. Kwa hiyo kama haya yatatoroshwa, maana yake ni kwamba hivi viwanda tunavyozungumza hivi ambavyo vimejikita kwenye madini mbalimbali, nikel, gafti, havitakuwa havina tena soko. Kwa hiyo kuna mambo kama matatu ambayo nimezungumza, kwa maana swala kwanza kwamba mchango sekta yenyewe kwenye pato la taifa, kwa maana kodi serikali itashindwa kukusanya. Lakini pili, thamani yetu ya shilingi ambayo inategemea zaidi mauzo kwa kiasi kikubwa mauzo ya madini nje ya nchi. Lakini tatu, tutakosa pia fursa za ajira ambazo tunazungumza kwa kiasi kikubwa ambazo ni vijana. Kwa hiyo hiyo ni athari ya moja kwa moja ambayo unaweza ukaipata kutokana na utoroshaji tu wa madini.
Kibiashara zaidi.
Safi sana, umesikia uchambuzi huo kuhusiana na swala hili la madini baada ya taarifa hivi karibuni, na sisi leo tukaona wacha tuchambue ili mfanyabiashara mwenzangu wewe mdau ambaye upo kwenye madini uweze kufahamu liko kwa namna gani, lakini pia tuweze kubaki kwenye mnyororo wenyewe kabisa ule ambao unatakiwa. Moja kitu ambacho nilikuwa najiuliza Mr. Fahami ni kwamba hivi kwa nini yani kwa nini kumekuwepo na watu wa namna hii kuuza kwenye wanasema masoko yasiyo rasmi, au wakati mwingine kuwa na janja janja ya kutaka kutorosha, pamoja na kwamba serikali inakosa mapato na vitu kama hivyo na athari ulizosema, yani kwa nini kumekuwa na hiyo janja au ya watu kukimbilia maeneo haya kwa jicho la kichambuzi tu labda?
Kwa jicho la kichambuzi sijui ni nini wanachopata, lakini kama utafuatilia kuna taarifa ambazo zinaonyesha. Kwa mfano ukiingia kwenye masoko ya kimataifa utakuta kwamba Tanzania ndo mzalishaji labda wa madini kwa kiasi fulani, lakini kwenye soko la kimataifa haireflect ile takwimu za uzalishaji wa madini ndani ya nchi hiyo. Utakuta bana sisi Tanzania ndo wazalishaji wakubwa pekee duniani wa Tanzanite. Lakini utamkuta muuzaji duniani ni mtu mwingine, labda namba 2 ni mtu mwingine, alafu tunakuja namba 3. Sasa why sisi wauzaji wa kwanza reflect ile uzalishaji wa ndani? Kwa hiyo changamoto inaweza kaja kwa maana kwamba tunahitaji mashirikiano na hizo nchi nyingine. Kwa mfano ilishafika kwamba madini yawe na lebo, kwa mfano haya yanayozalishwa Tanzania, ili zile nchi zinazouza zisipokee kupitia kwenye masoko ambayo sio rasmi, ili kuweza kudhibiti. Sasa kuna namna ambavyo hao watu automatic wanakwepa kodi. Yani hilo liko wazi kwa maana kwamba wanaweza kuwa wanauza black market hii ya masoko ya sio rasmi, mojawapo ili kukwepa kodi, kwa sababu ukienda kuuza labda na madini yangu yana thamani ya milioni 10 na serikali hapa kwa pasenti ya royalty yake kodi yake inataka milioni 1 kwenye milioni 10. Kwa hiyo mimi ninachoona hapa niende niuze haya madini bila kulipa hii milioni 1 ya serikali, nipite mlango wa nyuma, baada ya kupata milioni 9 nipate milioni 10 nzima, ndo naenda kuuza sasa kwenye mianya ambayo ni ambayo sio rasmi.
Sawa, inaweza ikawa kuna sababu nyingi pia, na wewe mtazamaji wetu unaweza kutuambia kwenye uwanja wetu wa message hapo kwenye YouTube, na sisi tutasoma pasi na shaka yoyote. Nafikiri shida ni nini hasa? Ukiacha haya ambayo tumeyazungumza kiuchambuzi, athari na vitu kama hivyo, sasa unafikiri tunaweza tukatumia njia gani kama sehemu ya ushauri tu, kama mdau na mchambuzi wa masuala ya uchumi, ili tuimarishe zaidi uchumi wetu, haya madini Yakauzwe sehemu ambazo ni halali, watoroshaji watoke huko kwenye kutorosha. Unafikiri ni njia gani ambazo tunaweza tukazitumia na kuboresha uchumi wetu zaidi? Kwa sababu nakumbuka umezungumza mapema hapa, jitihada zilifanyika, ukajengwa ukuta kule Mererani, sio? Ukazungushwa ukuta, lakini pia wakafanya jitihada serikali, tukashuhudia wakapelekwa watu kule kulinda na vitu kama hivyo, lakini bado unakutana taarifa za namna hiyo. Unafikiri tutumie njia gani ama nini ambacho unaweza kufanyika kizuri kuboresha zaidi uchumi wetu kupaisha, lakini vitendo kama hivi visitokee? Haya ni mawili kwa moja.
Jitihada nyingi ambazo zimefanyika ikiwemo mabadiliko ya sheria, mabadiliko ya sera. Tumekuwa na sera madini ya mwaka 2009, tumekuwa na sheria madini ya mwaka 2010.